Hujambo na karibu. Hii ni ICS Radio, sauti ya jamii yenye uthibitisho wa ukweli. Hii ni saa 7 kamili saa za mchana. Karibu katika taarifa za habari kutoka ICS Radio, tukikuletea matukio muhimu kutoka ndani na nje ya nchi. Mimi ni Emmanuel Osiligi, tuko pamoja hadi mwisho wa matangazo. Na taarifa zinazogonga vichwa vya habari hivi leo ni kwamba wanafunzi wa kidato cha tatu auawa Teso Kusini, dereva wa lori akiwa mbioni. Wanafamilia watano wateketea hadi kufa huko Isiolo katika eneo linaloshukiwa kuwa pembe tatu ya mapenzi. Wakenya wamkashifu Gachagua baada ya kutoa heshima zake zote tone deaf kwa mcheshi KK mwenyewe. Mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Father Okodoi eneo la Teso Kusini, kaunti ya Busia, amefariki baada ya kugongwa na trela alipokuwa akielekea shuleni. Mwanafunzi mwingine wa kiume naye wa kidato cha tatu alijeruhiwa katika tukio hilo. Ajali hiyo ya Alhamisi asubuhi ilitokea Lukolis wanafunzi walipokuwa wakienda shuleni. Dereva wa trela hilo lililokuwa likitoka Busia kuelekea Malaba alishindwa kulimudu na kuwagonga wanafunzi kwa nyuma hadi kufariki dunia. Wanafamilia watano wateketea hadi kufa huko Isiolo katika eneo linaloshukiwa kuwa pembe tatu ya mapenzi. Mwanamke mwenye umri wa miaka 45 na watoto wanne walifariki Jumanne usiku katika moto mbaya uliotokea usiku wa kuamkia leo katika eneo la Bolapesa katika mji wa Isiolo katika kile kinachoaminika kuwa kisa cha uchomaji moto unaoshukiwa kuwa na pembe tatu ya mapenzi. Moto huo wa usiku wa manane ambao uliteketeza nyumba yao haukuacha mtu yeyote aliyenusurika. Ndugu watatu na binamu yao wote wenye umri wa kati ya miaka 7 na 15 waliangamia pamoja na mama yao, huku mali ya thamani isiyojulikana ikigharamika kunradhi, huku mali ya thamani isiyojulikana ikiharibiwa kwa moto huo. Wakenya wamkashifu Gachagua baada ya kutoa heshima zake za tone deaf kwa mcheshi KK mwenyewe. Aliyekuwa naibu rais Gachagua amekumbana na hasira za Wakenya baada ya kujumuika na maelfu ya mashabiki na viongozi waliovunjika mioyo walioshiriki na salamu zao za heshima kwa mcheshi aliyeaga dunia KK mwenyewe, kijana aliyejipatia umaarufu wa kumwiga kichekesho aliyekuwa naibu rais wakati huo. Na hizo ndizo habari tulizokuandalia kwa sasa. Habari zaidi tembelea tovuti yetu yao au tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii. Jina langu ni Emmanuel Osiligi. Uwe na wakati mwema.